Karibu sana msikilizaji katika simulizi inayoitwa Nilikupenda Patricia. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi ambapo mtunzi ni Andrew Shadu anayepatikana kwa simu namba 0677 88 49 81 na msimulizi ni mimi Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama ImmaTheBossTZ au wasiliana nami kupitia simu namba 0657 20 31 46. Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo tulipata kumwona Patricia akikikaribia kile chumba cha Enzo. Alipata kumwona Enzo akiingia na msichana mwingine kwenye kile chumba. Enzo na yule msichana walionekana kuwa na furaha sana, kwani walikuwa wakiongea huku wakicheka kana kwamba walikuwa wanafahamiana kwa muda mrefu sana. Sasa sehemu ya pili ilikuwaje? Patricia alijisikiaje? Nini kilitokea baada ya pale au baada ya kulishuhudia lile tukio? Patricia alitaka kuhairi kabisa kwenda katika kile chumba, lakini alipiga moyo konde akajisogeza hadi mlangoni na kuingia bila kubisha hodi, kwa kuwa wivu wa mapenzi ulikuwa tayari umeshamtawala Patricia. Patricia alivyoingia ndani alikutana na mazingira ambayo hayakumpa sana wasiwasi, kwa sababu alikuta Enzo anamfundisha yule msichana. Samahani kwa kuingia bila kubisha hodi, nilikuwa nimepitiwa. Patricia ilibidi ajiongeleshe na kujichekesha kwa kuwa alijua dhahiri kabisa alikuwa ametenda kosa kwa kitendo chake cha kuingia kwenye kile chumba bila kupiga hodi. Enzo hakuongea kitu, aliendelea tu kumfundisha yule msichana. Patricia aliona sio vyema kuendelea kuongea na Enzo masuala ya mapenzi kwa muda ule, hivyo aliamua kumwomba Enzo wakutane mida jioni kwenye sehemu ambayo itakuwa tulivu kwa wao kuweza kuzungumza mawili matatu. Enzo hakubisha, aliamua kumkubalia Patricia wito wake. Jioni ilivyofika, Enzo aliongoza moja kwa moja hadi maeneo ya uwanjani, yani kiwanja cha mpira, sehemu ambayo walikuwa wamepanga kukutana. Patricia alikuwa tayari amefika mapema kabisa, hivyo Enzo ndiye aliyekuwa amechelewa kufika. Walisalimiana kisha maongezi yalianza rasmi. Patricia alianza kueleza jinsi Helena alivyomfanyia ule mchezo mchafu wa kutuma ujumbe ambao ulisababisha watengane. Enzo, niliyokuambia yote ndio ukweli mpenzi wangu. Nakupenda sana. Naomba turudiane kama zamani Enzo wangu. Patricia aliongea sana hadi Enzo akaanza kujirudi. Enzo alikubali tena kurudisha penzi upya. Haya, futa machozi mpenzi wangu. Nimeshakusamehe tayari. Mimi ni wako na wewe ni wangu. Nakupenda Patricia. Ni maneno mazuri ya Enzo aliyomwambia Patricia, hali iliyomfanya Patricia apate furaha tena. Kila mmoja alikuwa na hamu na mwenzie. Ilipofika usiku, Enzo na Patricia walikutana tena faraha ili kufurahishana katika nafsi zao na miili yao. Siku hiyo hawakubaki chuoni, bali waliamua kwenda mjini ambapo walichukua hotel na kupata chumba kizuri cha kulala. Hakika mapenzi ni matamu jamani, hasa ukimpata akupendaye kwa dhati. Enzo alimpenda sana Patricia, hata Patricia naye alimpenda sana Enzo. Usiku huo kila mmoja alionekana ni mpya kwa mwenzie. Wakiwa wawili tu kwenye kile chumba cha hotel, walijikuta wanatoma sana, walijikuta wanacheza kila mchezo wa aina yake, na mwisho wa siku wakaamua kula tunda ambalo ni adhimu kabisa kuliona, tunda ambalo ndio linaleta hamasa kubwa kwenye mapenzi. Ogopa sana kwenye mechi kila mchezaji ajikute fundi, yani ajikute yeye anaweza kuliko mchezaji mwingine. Mechi kama hiyo huwa ni kali sana kwa sababu kila mchezaji huwa anataka amuoneshe mwenzake kuwa yeye ndio fundi zaidi kuliko mwenzie. Patricia alijaribu kila aina ya ufundi aliyojaliwa kitandani ili ampagawishe mpenzi wake Enzo. Basi msikilizaji, hata hivyo Enzo hakutaka kabisa kuonekana mchezaji dhaifu katika ule mpambano, hivyo naye aliongeza manjonjo ya kiufundi zaidi katika dimba lile la 6 kwa 6. Ilifikia muda Patricia alianza kulia kama mtoto. Alikuwa anachanganya herufi na kutozisoma vizuri, yani A, E, I, O, U. Alikuwa hazielewi, alikuwa anachanganya E, O, U. Ilikuwa ni balaa kabisa. Basi sio kwamba alikuwa analia kwa maumivu, bali alikuwa analia kutokana na raha alizokuwa anazipata kutoka kwa Enzo. Baada ya masaa kadhaa kupita, wote wawili walikuwa hoi sana. Sio Enzo wala sio Patricia. Wote hawakutamani tena kuendelea tena na ule mchezo, kwani walikuwa wamechoka sana. Asante sana mpenzi wangu, nimechoka. Enzo. Patricia aliamua kumshukuru Enzo kwa penzi zito alilokuwa amempatia, kisha wakalala pamoja hadi asubuhi. Zile siku ambazo zilikuwa zinasubiriwa na kila mwanafunzi kwa hamu hatimaye ziliwadia. Zilikuwa ni siku ambazo mitihani ya kufungia chuo ilikuwa inafanyika. Enzo na Patricia nao walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa mwaka wa tatu ambao walikuwa wanafanya mitihani ya kumaliza chuo. Enzo hakutaka Patricia akae mbali naye kwenye chumba cha mitihani. Alifanya hivyo ili aweze kumsaidia kwenye baadhi ya mitihani ambayo ilikuwa inamsumbua kiasi, hasa hasa kwenye somo la hesabu. Ile mitihani ilikuwa inafanyika kwa muda wa wiki mbili tu. Wiki ya kwanza ilipita vizuri, huku Enzo akiwa msaada mkubwa sana kwa Patricia kwenye kile chumba cha mitihani, kwa sababu alikuwa anamsaidia kwa siri sana bila hata wasimamizi wa mitihani kuwashitukia. Lakini ilipofika wiki ya pili ambayo ndio ilikuwa wiki ya mwisho, mambo yalionekana kwenda tofauti kabisa. Hesabu ndio lilikuwa somo la mwisho ambalo wanafunzi waliokuwa wanasoma shahada ya uchumi walikuwa wanalimalizia. Lile somo lilionekana kuwa mwiba mkali sana kwa Patricia. Enzo aliweza kuligundua hilo kwa sababu alikuwa amekaa pembeni ya Patricia. Enzo aliamua kuchukua karatasi lake la majibu na kumpenyezea Patricia kwa siri sana ili ajaze haraka haraka. Kwa bahati mbaya, pindi lile jambo linatokea, msimamizi wa siku hiyo ambaye alikuwa ni Madam Lisa aliweza kushuhudia ule mchezo. Hivyo alianza kusogea kwa kasi kwenye ule upande ambao Enzo na Patricia walikuwa wamekaa. Enzo baada ya kuona Madam Lisa anakuja kwa kasi sana upande wake, alijua chuo ndio kilikuwa kimeisha pale, kwa sababu adhabu ya kushikwa ukiwa unaigilizia au kugawa majibu kwenye chumba cha mtihani ni kufukuzwa chuo moja kwa moja, haijalishi ndio mtihani wa mwisho au la. Wakati wote huo Patricia hakuwa amegundua chochote. Yeye alikuwa busy akiendelea kukopi majibu kutoka kwenye karatasi ya Enzo. Ghafla bin vu, Madam Lisa alikuwa tayari ameshafika pale ambapo tukio la kupeana majibu lilitokea. Enzo alikuwa mpole mithili ya mtu aliyemwagiwa maji ya baridi kwa sababu hakuwa na cha kujitetea. Hata Patricia naye alikuwa hana la kufanya kwa sababu Madam Lisa alimkuta Patricia akiwa na karatasi la Enzo. Hivyo hiyo ilikuwa ni kesi ya kufukuzwa chuo kwa wawili wale. Madam Lisa aliwainua Enzo na mwenzake Patricia hadi nje ya kile chumba cha kufanyia mitihani. Wanafunzi wengine hawakuweza kuelewa lile tukio kwa sababu walikuwa wako busy kufanya ule mtihani wa hesabu ambao ulionekana kuwa mgumu kupita maelezo. Madam Lisa alivyofika nje ya chumba cha mtihani, alianza kuwahoji maswali mengi sana wakina Enzo na Patricia, maswali ambayo yalikuwa ni magumu kujibika. Hivi nyie hamzionee uchungu pesa ambazo wazazi wenu wamelipa hapa chuoni, au hata hizo ada ambazo mnalipiwa na kupewa mahitaji kama bomu? Hamuoni huruma nyie? Na mtajisikiaje kama mkifukuzwa chuo kwa kosa la udanganyifu wakati ndio mlikuwa mnafanya mtihani wenu wa mwisho? Sinawauliza. Ni moja kati ya maswali ambayo Madam Lisa alikuwa amewauliza. Enzo alijaribu kumwomba Madam Lisa awasamehe. Patricia yeye ndio alishindwa kabisa kuongea Akawa anatoka machozi tu. Ile ilikuwa ni kama kula ng'ombe mzima halafu mkia unakushinda. Yaani Enzo na Patricia walivumilia misoto ya chuoni pale kwa miaka takriban 3. Hivyo siku moja tu ndio ilikuwa inataka kuwaharibia ndoto zao. Baada ya kuongea kwa muda mrefu, Madam Lisa alimruhusu Patricia arudi kwenye chumba cha mtihani, lakini Enzo bado alibakia na Madam Lisa kule nje ya chumba cha mtihani wakiwa ni kama wanajadili kitu fulani. Tafadhali Madam Lisa, naomba uniruhusu tu na mimi nikamalize mtihani wangu, halafu hayo mambo mengine tutayaongea baadaye nikishamaliza huu mtihani. Enzo alimwambia Madam Lisa maneno ambayo yalionyesha dhahiri kabisa kuna kitu cha siri kilikuwa kinaendelea kati ya Madam Lisa na Enzo. Madam Lisa alimwangalia Enzo kwa umakini kisha akaongea kwa sauti ya chini kabisa, sauti ambayo haikuweza kusikika hata kwa mwanafunzi mmoja zaidi ya Enzo peke yake. Enzo, ukiniletea mchezo na kufukuza chuo, haiwezekani kila siku niwe na kulazimisha kama mtoto mdogo. Ushahidi wote wa tukio lenu na kupeana majibu na huyo mpuuzi mwenzako ninao, na niliwapiga picha bila nyie kutambua. Na baada ya huu mtihani tukutane mjini leo maeneo ya Morena Hotel. Ukikiuka agizo langu nitajua nitakachokufanya na utanichukia maisha yako yote, Enzo. Aliongea Madam Lisa kisha alimruhusu Enzo arudi kumaliza mtihani wake. Enzo alikuwa amepoteza dakika takribani 10 alivyokuwa ametolewa nje chumba cha mtihani, lakini aliweza kuwa mwanafunzi wa kwanza kumaliza ule mtihani kutokana na kasi ya kuandika aliyokuwa nayo. Madam Lisa ni mwalimu wa kike aliyekuwa ameajiriwa kwenye chuo kikuu cha Dodoma kwa ajili ya kufundisha somo la sayansi la jamii, social science. Madam Lisa alikuwa bado ni kijana kwa sababu ilikuwa ni ngumu kumtofautisha na wanafunzi wa kike kipindi ukimkuta amejichanganya kwenye kundi la wanafunzi wa kike. Madam Lisa hakuwa mzuri sana wa sura, ila alikuwa amejaliwa umbo namba 8 kidogo, umbo ambalo lilikuwa linawatoa udenda walimu wengi wa kiume pamoja na wanafunzi waliokuwa wanakaa naye ofisi moja. Sio walimu tu, muda mwingine hata wanafunzi pia. Madam Lisa alitokea kumpenda mwanafunzi mmoja wa kiume ambaye alionekana kumchanganya sana. Upole na utashi wa yule mwanafunzi ndio ilionekana kuwa silaha ya kuunyanyasa moyo wa Madam Lisa. Hivyo kila njia ilitumiwa na Madam Lisa kumpata yule mwanafunzi wa kiume, lakini mambo yalikuwa ni magumu. Yule mwanafunzi hakumficha kitu Madam Lisa. Alimwambia ukweli kuwa alikuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine, hivyo lisingekuwa jambo jema la kutoka na watu wawili kwa wakati mmoja. Yule mwanafunzi wa kiume ambaye alitokewa kupendwa na Madam Lisa hakuwa mwingine bali alikuwa ni Enzo. Ndio maana Madam Lisa alitumia kile kigezo cha kumkamata Enzo kwenye chumba cha mtihani ili afanikishe adhma yake. Baada ya ule mtihani kuisha, wanafunzi wote waliokuwa wanasoma shahada ya uchumi walikuwa na furaha kumaliza mitihani yao yote. Baadhi ya wanafunzi waliokota makopo wakaanza kupiga kwa fujo kila mahali wakishangilia kumaliza chuo. Pablo ndio alikuwa mstari wa mbele kukoleza lile shangwe la furaha. Kweli Mungu ana huruma sana, eti Pablo naye kamaliza chuo. Ni sauti ya kike iliyosikika kutoka kwenye kundi kubwa la wanafunzi ikiongea. Lakini Pablo hakujali, yeye aliendelea kuimba akiwa na wenzake wakifurahia kumaliza chuo. Hakika kumaliza chuo lilikuwa ni jambo la raha sana, kwani wale wanafunzi waliokuwa wamemaliza chuo walionekana kuwa na nyuso za furaha tena za kupendeza. Enzo hakujumuika na wenzake kushangilia, ila yeye alikuwa kwenye hostel yake huko bwenini akiwaza kwa kina juu ya maneno ambayo Madam Lisa alikuwa amemwambia.
Huyu Madam Lisa mbona ananipa wakati mgumu sana hivi? Yaani wanaume wote waliopo hapa chuoni hajaona. Hata hao ambao wafanyakazi wenzake hajawaona hadi anipende mimi. Ni mawazo ambayo Enzo aliwaza sana akiwa anajiegesha kwenye kiti chake. Baada ya muda mfupi kupita, ujumbe mfupi uliingia kwenye simu ya Enzo. Saa 2 kamili usiku, njoo Morena Hotel, utakuta nishafika. Ule ujumbe ulikuja kwa namba ngeni, ila Enzo aliweza kumgundua mtumiaji wa ule ujumbe. Kwa hiyo ilivyofika saa 2 usiku, Enzo hakuwa na namna, aliamua kwenda mjini hadi maeneo ya Morena Hotel kwa ajili ya kukutana na Madam Lisa ili amsikilize kitu ambacho alikuwa amemuitia. Enzo alivyofika alitumia ujumbe tena na Madam Lisa kuwa aingie chumba namba 188. Enzo alifuata maagizo yote hadi akafika chumba hicho kilichokuwa kinaonesha namba 188. Alimkuta Madam Lisa akiwa ndani ya kile chumba huku akiwa amenunua pombe za kila aina. Karibu ndani mpenzi, tukiwa hapa usiniite Madam Lisa, niite tu Lisa inatosha, aliongea Lisa huku akimkaribisha Enzo zile pombe. Enzo hakuwa mlevi, hivyo alikataa kunywa zile pombe, akawa anamwambia Madam Lisa amwambie kitu ambacho amemuitia kabla hajaondoka zake. Madam Lisa alivyoulizwa lile swali alicheka sana, kisha akaongea kitu. Hivi wewe Enzo utakuwa mshamba hadi lini? Hivi unafahamu ni kwa kiasi gani mijitu yenye pesa inakesha usiku na mchana kunililia Lisa na mshepu wangu ili walale tu na mimi japo sekunde moja tu, lakini nawachomolea. Sasa wewe unapewa bure bila hata kutoa chochote, halafu unaniletea maringo. Madam Lisa aliongea kwa dharau na kuanza kumvuta Enzo ili asogee kitandani. Madam Lisa aliamua kabisa kuondoa nguo zake na kubaki mtupu, kwani zile pombe zilikuwa tayari zimeshaanza kumvuruga kichwani mwake. Jamani, Lisa wangu, usitumie nguvu sasa. Mapenzi ni raha, sio vita. Niache na mimi nivue taratibu, kisha nikupatie haki yako ambayo nilikuwa na kunyima mwaka mzima. Enzo aliongea maneno ambayo yalimsisimua Madam Lisa na kusababisha Madam Lisa ampe nafasi Enzo ya kuvua nguo zake. Madam Lisa alikuwa amejilaza kitandani huku akimwangalia Enzo kwa matamanio makubwa sana. Enzo alianza kuvua t-shirt na kukiacha kifua chake kipana kuwa wazi, kifua ambacho kilizidi kumtamanisha Madam Lisa. Enzo kwa siri kubwa sana aliingiza mkono mfukoni mwake akatoa simu ambayo alijifanya kama anaizima, kisha akairudisha mfukoni na kukamata t-shirt yake vizuri mkononi. Sikia madam, mimi si mpumbavu kiasi hicho. Kama umeathirika, nenda ukaambukize watu wasiojielewa. Patricia ndio mwanamke wa ndoto zangu, hivyo sipo tayari kufanya huo upuuzi ambao unataka kunilazimisha. Enzo aliongea kwa ujasiri mkubwa sana, kitu kilichosababisha pombe zote zimuishe Madam Lisa. Unasemaje? Yaani we mtoto umeniona mwili wangu halafu unaniacha na hamu zangu. Sawa, kesho napeleka taarifa zako za udanganyifu wa mitihani ofisini ili ufukuzwe chuo. Aliongea Madam Lisa kwa hasira nyingi sana, lakini Enzo naye alicheka kiasi kwamba alianza kumtia mashaka Madam Lisa. Hizo taarifa peleka ofisini, nimekuruhusu madam, ila hizi nilizonazo mimi nitawarushia wanafunzi wote chuo kizima. Sitaishia hapo, nitazirusha kwenye website ya chuo, pia nitazirusha kwenye mitandao yote ya kijamii, halafu tutaona mimi na wewe nani atakuwa amepoteza. Enzo alivyomaliza kuongea alitoa simu yake mfukoni akamuonesha Madam Lisa video pamoja na picha alizompiga kwa siri pindi alipokuwa amejilaza pale kitandani akiwa mtupu. Madam Lisa alikuwa mpole ghafla. Enzo alifungua ule mlango wa kile chumba kisha akaondoka zake ili arudi chuoni kuonana na Patricia, kwa sababu kesho yake walikuwa wamepanga kuondoka pale chuoni kwa kuwa walikuwa wameshamaliza tayari mitihani yao. Enzo alipokuwa njiani kurudi chuoni, aliona ujumbe ukiingia mara kwa mara katika simu yake. Jumbe zikawa nyingi tena kwa fujo. Zilikuwa ni kama jumbe 40 hadi Enzo akaanza kupata wasiwasi. Enzo alivyoangalia jina la mtu aliyemtumia zile jumbe nyingi, moyo wake ulipata mshituko, kwani alijua kuwa alikuwa amefanya kosa kubwa sana. Basi mtumaji wa zile jumbe zipatazo 40 kwenye simu ya Enzo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Patricia. Patricia alituma ujumbe mwingi wa kulalamika sana. Enzo alipitia ujumbe mmoja baada ya mwingine, huku akimwambia dereva wa bodaboda aongeze mwendo kwa kasi kuelekea chuoni. Akiwa njiani, Enzo aliwaza sana ni jinsi gani ataenda kumweleza Patricia ili amwelewe, kwa sababu tangu alipoondoka kwenye chumba cha mtihani hakuonana naye tena. Hadi inatimia saa 4 usiku, Patricia alikuwa hajamuona Enzo wake machoni pake. Moja ya ujumbe ambao Patricia alikuwa amemtumia Enzo ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: Sawa, nashukuru kwa ulichonifanyia leo Enzo. Yaani simu yako napiga haipatikani. Mbaya zaidi meseji zangu na kutumia haujibu. Nashukuru Enzo. Ujumbe huu ulionekana kumuumiza sana Enzo. Hata alipofika chuoni alikimbilia moja kwa moja katika hostel za kina Patricia, hususan kwenye chumba cha Patricia, ili akamwombe msamaha kwa kitendo alichokifanya cha kutokukaa naye pindi alipomaliza mtihani wake wa mwisho. Hiyo yote ilisababishwa na Madam Lisa ambaye alimwambia Enzo amfuate Morena Hotel, na kama ni kulia basi Patricia siku hiyo alilia sana hadi macho yake yalikuwa ni mekundu, lakini Enzo aliweza kumtuliza kwa kumwomba msamaha kwa kitendo alichomfanyia. Hatimaye Patricia aliamua kumsamehe Enzo, kisha mipango ya safari ya kuondoka pale chuoni ilianza kupangwa. Enzo hakupata tena usumbufu wa Madam Lisa kwa sababu Madam Lisa aliamua kujiweka mbali na Enzo, japokuwa alimwomba Enzo asisambaze mitandaoni zile picha na video alizompiga ndani ya Morena Hotel. Enzo alikuwa muungwana sana, kwani alikuwa tayari ameshafuta zile video na picha chafu za Madam Lisa kwenye simu ili Patricia asije kuziona na kumuhisi vibaya. Hivyo uhusiano wa Enzo na Madam Lisa ulikuwa umeshaisha kwa mtindo huo. Kwa bahati nzuri, Enzo na Patricia walikuwa wote wanatokea mkoa wa Morogoro, japokuwa walikuwa wanaishi sehemu tofauti ndani ya mkoa huo wa Morogoro. Enzo alikuwa anatokea katika kata ya Gwata, tarafa ya Bwawani, Morogoro vijijini, lakini Patricia alikuwa anatokea maeneo yaliyokuwa hayapo mbali sana na stendi kuu ya Morogoro, lakini kulikuwa na kaumbali kidogo hadi kufika stendi kuu ya Morogoro. Yaani Patricia alipokuwa anatokea, alikuwa anatokea maeneo ya Tungi huko kuelekea Tubuyu, ni karibu kabisa na maeneo ya maonesho ya Nane Nane. Enzo na Patricia waliamua kupanda basi dogo aina ya Costa ambalo liliwapeleka moja kwa moja hadi Morogoro. Patricia, kama unavyojua mpenzi, mimi natokea Morogoro vijijini. Ni mbali sana. Ningeomba uniruhusu niwahi nyumbani, halafu tutakuwa tunawasiliana. Kama kuja kwenu, nitakuja siku nyingine kukutembelea. Enzo aliongea huku akiweka vizuri begi lake mgongoni lililokuwa limejaa nguo zake. Begi lingine kubwa alikuwa amelishikilia mkononi. Patricia alitamani sana Enzo aongozane na yeye hadi kwao, lakini hakuwa na budi. Aliona ni vyema kila mtu awahi kwao, kisha siku nyingine watatembeleana, kwa sababu kila mmoja alikuwa na hamu ya kuwafahamu wazazi wa wenzake, kwa maana ndani ya miaka mitatu ambayo walikuwa wanasoma Chuo Kikuu cha Dodoma hawakuwahi kutembeleana majumbani kwao kipindi cha likizo kutokana na sababu ambazo zilikuwa zipo nje ya uwezo wao. Wawili wale waliagana kwa mabusu motomoto pale stendi kuu ya Morogoro, kisha kila mmoja akaondoka zake. Patricia alikodi bajaji iliyompeleka moja kwa moja hadi kwao, lakini Enzo alikomana daladala kwa sababu ndio ulikuwa usafiri nafuu wa kumfikisha nyumbani kwao maeneo ya Gwata, Morogoro vijijini. Oya oya, hiyo mizigo pamoja na wewe ni buku mbili, kama huna piga chini. Ni sauti ya kondakta wa ile daladala ikimuhimiza Enzo alipie ile mizigo yake. Enzo bila kubisha alitoa kiasi cha shilingi 2000 akamkabidhi kondakta na safari ya kuelekea Gwata ilianza. Ile safari ya kutoka Morogoro stendi hadi Gwata ilitumia takriban nusu saa. Enzo akawa amefika kwao. Alipokelewa kwa furaha na vifijo vya kila aina. Mama yake alionyesha furaha ya waziwazi kwa mwanae, kwani alishangilia sana hadi machozi ya furaha yakawa yanamtiririka. Baba pamoja na dada yake Enzo pia walifurahi kuona Enzo amemaliza shahada yake ya uchumi kutoka katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa furaha ambayo familia ya Enzo ilikuwa nayo, ilibidi siku hiyo hata mboga ibadilishwe. Kwa mara ya kwanza mbuzi alichinjwa jioni baada ya kusota na mboga za majani wiki nzima. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana katika familia hiyo. Enzo alikuwa ni kijana wa kiume pekee katika familia ya Bwana Dickson. Bwana Dickson alikuwa amemwoa Zamda ambaye alimzalia watoto wawili waliojulikana kwa majina ya Enzo na Queen. Katika familia ya Bwana Dickson, Enzo pekee ndiye aliyefanikiwa kusoma hadi kufikia kiwango cha kumaliza elimu ya juu. Lakini kwa upande wa Queen hali ilikuwa ni tofauti, kwa sababu yeye hakufanikiwa kumaliza hata darasa la 7 kutokana na ujauzito ambao alikuwa ameupata kipindi alipokuwa darasa la 6. Kwa bahati mbaya ule ujauzito uliweza kuharibika, hivyo Queen alibakia nyumbani kusaidiana na wazazi wake masuala mengine ya kifamilia kama vile kulisha mifugo na kwenda shamba. Bwana Dickson sio kwamba alikuwa hana uwezo wa kumsomesha Queen, ila alikuwa amechukizwa na kile kitendo cha kubeba ujauzito angali yupo darasa la 6. Bwana Dickson alikuwa anafuga mifugo mbalimbali kama vile mbuzi, kondoo na kuku, ila alikuwa ni mnoko sana kuchinja mifugo yake. Yaani akichinja labda ni sikukuu. Sidhani msikilizaji kama kuna wazazi wa design hiyo. Kama wapo, dondosha komenti yako alafu tujadili hili. Yaani kuna wazazi wao kuchukua tu kajogoo kale katika kabanda kuchinja. Kwake ni ndoto, labda iwe sikukuu au kuna mgeni kaja ndipo ambapo linashikwa temba au jogoo zuri zuri lile linachinjwa. Lakini kitendo cha Enzo kumaliza chuo kilionekana kumfurahisha Bwana Dickson hadi akafikia hatua kusema mbuzi achinjwe kwa ajili ya kumpongeza Enzo. Nyumba ya Bwana Dickson haikuwa nzuri sana, lakini ilitosha kabisa ile familia ya watu wanne kujihifadhi. Enzo alifurahi sana kukutana na familia yake, kwani aliwapenda wote kuanzia mama, baba pamoja na dada yake. Enzo pia hakuacha kuwasiliana na mpenzi wake Patricia. Kila siku walikuwa wanajuliana hali, jambo ambalo lilikuwa linawafurahisha nafsi zao wakati wote. Baada ya wiki mbili kupita, Patricia alimwomba Enzo aende kwao kumtembelea. Enzo alitaka kusita kwa kuwaogopa wazazi wa Patricia, lakini Patricia alimwambia asiogope, wazazi wake ni waelewa sana, hawawezi kumuhisi vibaya. Basi bila hiana, Enzo aliaga nyumbani kwao na safari ya kwenda Morogoro mjini ilianza. Enzo alivyofika stendi alimkuta Patricia ameshafika muda mrefu sana. Walipeana salamu, kisha Patricia akakodi bajaji kama kawaida, wakawa wanaelekea nyumbani kwao kwa kina Patricia.
Ndani ya ile bajaji wawili wale walikuwa wanaongea sana maneno ya kimahaba. Ilifika kipindi wakaamua kupeana mabusu kabisa ndani ya ile bajaji hadi dereva akawa kwenye wakati mgumu kwa sababu alikuwa anawapiga chabo kupitia kile kioo kilichokuwepo mbele ya bajaji. Baada ya dakika kadhaa bajaji ilifika kituo husika, kisha Patricia na Enzo wakashuka. Safari yao iliishia mbele ya geti kubwa ambalo lilikuwa limezungushiwa nyaya za umeme kwa juu. Hapa ndio kwenu au tumepitia kwa mbunge nini? Enzo aliongea kwa mshangao, hali iliyomchekesha Patricia. Usiseme hivyo bwana, hapa ndio kwetu mpenzi. Karibu tuingie ndani ukamwone mama mkwe. Aliongea Patricia na kubonyeza kengele iliyokuwepo pembezoni mwa geti. Haukupita muda mrefu, geti lilifunguliwa na mlinzi aliyevalia nguo za mgambo. Enzo alivyoingia ndani ya lile geti hakuamini macho yake. Aliona ni kama alikuwa ameingia kwenye jumba la rais wa Marekani kutokana na uzuri wa ile nyumba ya kina Patricia. Ile nyumba ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa imewekwa madirisha ya vioo tena kuvutia. Kwa pembeni kulikuwa kuna magari manne ya kifahari yamepaki. Hakika Enzo aliona kabisa Patricia hakuwa na hadhi hata kidogo kutokana na utajiri waliokuwa nao. Enzo alikaribishwa hadi sebuleni. Chakula aina pilau kilichojaa nyama na viazi kikaandaliwa mezani kwa ajili ya kuliwa. Kisha Enzo, Patricia, dada wa kazi pamoja na mama yake Patricia waliketi mezani kuanza kula. Mama yake Patricia alikuwa anapenda sana kuongea kwa utani. Patricia, mbona rafiki yako ni mkimya sana? Au ananionea aibu mimi mama mkwe? Mama Patricia aliongea kwa utani ili mradi tu achangamshe ile meza ya kulia chakula. Kweli baada ya kusema vile, meza ilichangamka na stori za hapa na pale na zilianza rasmi. Mama, si unajua mume wangu hapendi kuongea wakati wa kula. Patricia alizidisha utani kwa mama yake. Siku hiyo Enzo hakuwa mwongeaji sana, ila yeye pamoja na yule dada wa kazi walikuwa wanacheka tu. Ilivyofika mida mchana, Enzo aliaga, kisha Patricia akamsindikiza hadi stendi ya daladala zinazoenda kijijini kwao Gwata huko Morogoro vijijini. Ila walipanga wiki moja mbele Patricia aende kwa kina Enzo kwenda kuwajua wazazi wake pia. Enzo aliondoka kurudi nyumbani kwao Gwata, lakini akiwa na mawazo mengi sana. Alihisi kabisa Patricia hataweza kuvumilia maisha kijijini Gwata ambayo walikuwa wanaishi, japokuwa alikuwa anampenda sana. Nampenda sana Patricia, lakini naona utofauti wa maisha unaweza kututenganisha kabisa. Ila hakuna shida, nitamleta tu nyumbani, kama naye ananipenda kwa dhati atanivumilia. Aliwaza sana Enzo akiwa kwenye daladala hadi usingizi ukampitia. Alishtushwa na sauti ya kondakta aliyekuwa anapiga kelele karibu na dirisha alilokuwepo. Oya oya mshikaji, kama unataka kulala kapande ndege. Piga chini chombo, ishafika hii mzee. Oya oya, shuka shuka. Enzo alivyosikia vile aligundua kuwa ile daladala ilikuwa imeshafika kituoni, hivyo alishuka haraka haraka kuelekea kwao. Siku kadhaa zilipita, hatimaye ile wiki ambayo Patricia alipanga kuja nyumbani kwa kina Enzo iliwadia. Ilikuwa ni weekend tulivu, Enzo akiwa amejipumzisha kwenye mkeka na familia yake wakijadiliana mambo ya hapa na pale. Simu ya Enzo iliita. Alivyoitazama aligundua kuwa Patricia ndiye aliyekuwa anampigia. Ilibidi aipokee na kumsikiliza Patricia aliyekuwa anaongea. Hello mpenzi, nipo hapa stendi ya daladala za kuja kwenu. Njoo basi unifuate, kwa maana naogopa kupotea. Enzo hakuwa na jinsi. Aliingia ndani akabadilisha nguo zake, kisha akawa anatoka kuelekea mjini.
Enzo, wapi tena asubuhi yote hii mwanangu? Si ungesubiri hata chai mwanangu ndio uondoke. Mama yake Enzo aliyekuwa anaitwa Zamda alimuuliza Enzo baada ya kuona mtoto wake amevaa vizuri akiwa tayari kwa safari ya kwenda mjini. Enzo aliamua kumtoa wasiwasi mama yake. Mama yangu, usijali, sichukui muda mrefu nitakuwa nisharudi. Kuna rafiki yangu kanipigia simu nimfuate mjini, anataka kuja nyumbani leo. Enzo alivyomaliza kuongea aliondoka na kwenda kupanda daladala hadi mjini ambapo hakupoteza muda akamchukua Patricia na safari ya kurudi Gwata kijijini ilianza. Enzo na Patricia walikaa siti za nyuma kabisa, zile siti ambazo wanakaga abiria watano. Kwa bahati mbaya siku hiyo walikuwa wamekaa na Maasai wawili waliovalia mashuka mekundu. Wale Maasai walikuwa na kera sana, kwani walikuwa wanakula miwa hovyo hovyo huku wakitema mate dirishani. Hawakuishia hapo, kwani mikononi walikuwa wamewabeba kuku ambao walikuwa wanaleta fujo za hapa na pale. Tena kuku wale walikuwa na utitiri vibaya. Ile hali ilimkera sana Patricia, japo hakuongea, ila Enzo aliligundua hilo. Patricia alikereka zaidi pale Masai mmoja alipoanza kumjadili huku akimshikashika nywele zake. Yero, hii msichana ni mzuri sana. Cheki nywele zake ni za singa singa. Hello. Awe, Dragenya, mama yoyo. Wewe ni mzuri mama yoyo. Chukua kuku huyu ukachinje ule, mimi nitaenda kunywa maziwa. Basi ndani ya ile daladala ilikuwa ni fujo mtindo mmoja. Enzo ilibidi amuhamishe Patricia ule upande ulipokuwa amekaa Maasai, kisha akakaa yeye. Hapo kidogo usumbufu ulipungua, lakini ulijitokeza usumbufu mwingine ambao huo haukusababishwa na mtu yeyote zaidi ya ile daladala yenyewe, kwani ile daladala ilikuwa inawanyanyua abiria juu juu na kuwabamiza chini kutokana na ubovu wa barabara ambayo ilikuwa na mashimo mengi. Enzo na abiria wengine hawakushangaa lile, kwa sababu walikuwa wameshazoea safari za kuelekea huko kijijini kwao. Ila sasa kwa Patricia, mtoto wa kitajiri, alipata tabu sana siku hiyo. Baada ya muda wa nusu saa kupita, Enzo na Patricia walishuka na kwenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Bwana Dickson, baba yake Enzo. Patricia, hapa ndio nyumbani kwetu, na hii unayoiona ndio familia yangu iliyonilea hadi leo nimekuwa kijana mkubwa. Enzo alimkaribisha Patricia, kisha wakaketi kwenye mkeka ambao ulikuwa uko pale nje. Patricia aliwasalimia kwa heshima ya kukunja goti wazazi wake Enzo pamoja na dada yake Enzo. Queen, hebu mletee mgeni chai mwanangu, aliongea mama Enzo akimtaka Queen akalete chai haraka ili Patricia na Enzo wanywe, kwa sababu wao walikuwa tayari wameshakunywa. Baada ya muda mfupi, Queen alirejea akiwa amekamata jagi la chai pamoja na sahani iliyojaa viazi vya kuchemsha. Mchana ulivyofika, ulipikwa ugali wa udaga uliorembwa na kisamvu kilichokuwa kimeungwa na kukolezwa na nakshi-nakshi za maziwa. Patricia hakuonesha hata chembe ya utofauti, kwani alionekana kula kile chakula bila tatizo lolote. Hata Enzo alifurahishwa na lile jambo, kwani alivyomfikiria Patricia ilikuwa ni tofauti kabisa. Patricia hakuonekana kuringa hata kidogo. Aliwaheshimu wazazi wake Enzo, hata jinsi alivyokuwa anaongea nao alikuwa anaongea kwa heshima kubwa sana. Penzi la kweli huwa halijifichi hata kidogo machoni pa watu. Penzi halijifichi machoni mwa watu ambao hawajawekwa wazi juu ya hilo penzi. Mama yake Enzo aliweza kugundua kuwa Enzo na Patricia walikuwa na mahusiano ya kimapenzi kutokana na jinsi alivyokuwa akiwaangalia pindi walipokuwa wanaongea, pindi walipokuwa wanakula, lakini vile pindi walipokuwa wakikumbushia matokeo yao mbalimbali. Mama yake Enzo alifurahi kimoyomoyo kuona mwanae amekuwa sasa mwanaume kamili. Asante sana kwa chakula. Mimi ningeomba niwahi kurudi nyumbani kwa maana naona giza limeanza kuingia jamani. Patricia aliomba ruhusa ambayo kweli alipatiwa. Enzo aliamua kumsindikiza kuelekea stendi ya Gwata ili Patricia arudi mjini. Walipokuwa mjini waliongea mengi sana. Patricia ni msichana mwelevu sana, tabia yako pia yanipendeza kila siku. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia msichana mzuri kama wewe. Nakupenda sana Patricia. Enzo alishindwa kuzuia hisia zake mbele ya Patricia, kwani aliongea maneno matamu ambayo yalimfanya Patricia amkumbatie na kumnong'oneza sikioni kwa sauti nyororo iliyopenya vilivyo hadi kwenye mfumo mzima wa ubongo na kusababisha moyo wa Enzo unawiri kwa hisia za furaha. Nakupenda pia Enzo, mwanaume uliyeteka hisia zangu za mapenzi na kunifanya niwe chizi wa mapenzi. I'm mad over you. I love you. I'm just mad over you. I love you, Enzo. Ni maneno ambayo Patricia alimnong'oneza Enzo, kisha wakaagana. Patricia akarudi kwao. Miezi takriban 4 ilipita, kisha matokeo ya chuo kikuu cha Dodoma UDOM yalitoka. Enzo alikuwa amefaulu kwa kiwango cha juu sana, kwani alikuwa amepata wastani wa GPA 4.5 hadi 5 huko, ambayo ilikuwa ni ya daraja la juu kabisa katika ufaulu. Patricia alimpigia simu Enzo na kumshukuru sana, kwani bila msaada wa Enzo basi asingelifaulu. Patricia yeye alikuwa amepata wastani wa GPA 3 kati ya hizo 5 zilizohitajika, ambao ulikuwa ni ufaulu wa kawaida, lakini ni ufaulu ambao pia ulikuwa una tija. Baada ya Patricia kufaulu, familia yake ilimfanyia sherehe kubwa sana, kwani Patricia alikuwa ni mtoto wa pekee wa mzee Robertson ambaye alikuwa ni afisa mkubwa sana katika ngazi ya kiserikali. Mama yake Patricia almaarufu kama Bi Miranda alikuwa ni meneja mmoja wa kampuni iliyokuwa inapatikana mkoani Morogoro, hivyo pesa halikuwa ni tatizo hata kidogo nyumbani kwao kina Patricia. Mwanangu, najivunia sana kukuzaa. Mimi na baba yako tulikuwa tumeshapanga ya kwamba ukifaulu tu tunakupeleka Sweden ukasomee masters ya uchumi. Kwa hiyo jiandae mwanangu, siku sio nyingi utakwea pipa kwenda Sweden. Bi Miranda alimwambia mwanae huku akiwa ndio anamlisha keki kwa furaha. Patricia alivyosikia habari za kwenda Sweden alifurahi kupita maelezo. Siku hiyo ilipita vizuri kwa sababu sherehe ilikwenda kama ilivyopangwa. Miezi ilivyokuwa inasogea mbele, ndio safari ya Patricia kwenda Sweden ilikuwa inakaribia. Mwanzoni Patricia alikuwa na furaha sana, ila siku zilivyozidi kusogea ile furaha yake ilianza kupungua kwa sababu ya kumfikiria Enzo. Aliwaza ataendaje Sweden na kumwacha mpenzi wake Tanzania. Lile jambo lilimuumiza sana Patricia kichwani mwake. Ilivyofika usiku, Patricia aliamua kumtumia ujumbe Enzo kwenye simu yake. Mpenzi, nimekumisi sana. Naomba kesho uje mjini, tutafute sehemu nzuri, nina mengi ya kuongea na wewe. Enzo aliitikia wito, akafika mjini mida saa 6 mchana. Walitafuta hoteli nzuri ambayo walihisi ndio sehemu salama kwao kukaa na kujadiliana. Walivyokuwa ndani ya ile hotel, Patricia alimweleza kila kitu Enzo kuhusu yeye kwenda Sweden kusoma masters ya uchumi. Hapana, hapana Patricia, hapana. Nitabaki na nani Patricia mke wangu? Wewe ndiye uliye nifundisha kupenda Patricia. Nakupenda sana Patricia. Usiniache, usiniache. Enzo aliongea kwa sauti ya juu hadi machozi yakawa yanamtiririka kwa wingi.
Yalikuwa ni machozi halali kabisa, machozi yaliyojaa huzuni na simanzi nzito. Usilie, usilie Enzo, ona unaniliza na mimi. Naomba uniamini Enzo, na kuahidi nikirudi masomoni tu unakuja kunioa, na nipo radhi kwenda kuishi na wewe sehemu yoyote ile Enzo. Kama njaa tutashinda wote, sitakuacha milele Enzo. Patricia naye aliongea huku akilia pia, tena kilio cha kwikwi. Patricia aliona ni vyema ampatie Enzo penzi la mwisho kabla hajaenda Sweden. Mpenzi, kwa raha hizi unazonipa hakika sitakuacha milele. Hakuna mwanamke kama wewe. Mwili wangu umekuwa ni wako na wako umekuwa ni wangu. Ni kweli nakupenda hata mimi. Sitamani mwanaume mwingine zaidi yako. Ni maneno yaliyotoka vinywani mwao huku wakiyafurahia mapenzi. Zile stori za wanawake wengi ambao huwa wanasema kutokufikishwa katika kilele cha kibo na mawenzi huko zilikuwa ni hadithi za kusadikika kwa Patricia, kwa sababu Patricia kila alipokuwa anashiriki tendo la ndoa na Enzo alikuwa anabahatika kufika kileleni, tena kwenye mlima mkubwa zaidi mara tatu, hali iliyokuwa inamwacha mchovu sana kitandani. Hiyo yote ilisababishwa na nguvu za asili ambazo Enzo alijaliwa na kumfanya mwanamke afurahie tendo kwa raha zote zile. Mwisho wa siku Enzo ilibidi akubaliane na uamuzi wa Patricia wa kwenda nchini Sweden kusoma. Safari ya Patricia kuondoka nchini Tanzania na kwenda Sweden ilifika. Visa na hati zote pamoja na passport za kusafiria zilikuwa tayari zimeshakatwa. Hivyo Patricia alikuwa tayari yupo ndani ya ndege kubwa iliyokuwa inaelekea Sweden ikitokea jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere. Patricia aliongozana na wazazi wake wote wawili, Mzee Robertson na Bi Miranda, kwa sababu alikuwa haifahamu vizuri nchi ya Sweden wala chuo alichokuwa anatakiwa aende kusoma, kwani ndio mara yake ya kwanza. Ndio maana wazazi waliamua kuongozana naye ili wakampe mwongozo mzuri. Safari ya kwenda Sweden ilikuwa ni nzuri sana kwa Patricia, lakini kwa upande mwingine ilikuwa ni safari iliyoficha mambo mengi sana. Baada ya masaa kadhaa kupita, ndege aina ya Swed Flight SD 374 ilikuwa inatua kwenye uwanja mkubwa wa ndege nchini Sweden. Mzee Robertson na mkewe Miranda hawakupata tabu sana kwa sababu walikuwa ni kama wenyeji wa ile nchi ya Sweden. Hivyo waliongozana na Patricia hadi kwenye moja hoteli ya kifahari iliyokuwa ni mahususi kwa wageni waliokuwa wanatokea nchi mbalimbali za Afrika. Hoteli ile ilikuwa ina hadhi ya nyota 5. Mipango ilivyokaa sawa, Patricia alipelekwa moja kwa moja kwenye chuo cha Stockholm, chuo ambacho kilikuwa kinasifika kwa kuibua watu mashuhuri waliobobea kwenye taaluma ya uchumi. Baada ya wazazi wa Patricia kuridhika na mwenendo wa mtoto wao nchini Sweden, waliamua kurudi Tanzania na kumwacha Patricia Sweden ili asomee ile masters yake ya uchumi. Siku za mwanzoni Patricia alikuwa anapata tabu sana kwenye kile chuo kutokana na ugeni ambao alikuwa nao. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinasogea, ndio alikuwa anazidi kuyazoea yale mazingira. Patricia hakutaka kukaa hostels za pale chuoni, hivyo alikuwa anaishi kwenye hotel ambayo ilikuwa haipo mbali sana na kile chuo cha Stockholm. Wazungu wengi walitokea kuvutiwa na uzuri wa Patricia, lakini Patricia hakuonesha nia kuwataka wale wazungu. Muda mwingi alikuwa akiutumia kusoma pamoja na kuchati na Enzo ambaye alikuwa nchini Tanzania huko Morogoro vijijini. Miezi 6 ilivyopita, jina la Patricia pale chuoni Stockholm lilianza kuwa gumzo kutokana na uzuri aliokuwa nao. Black Beauty, Black African Beauty, Majina yote alikuwa anapewa. Ulifika muda hadi wanafunzi wa kike walikuwa wanakubali kwa Patricia aliwazidi uzuri. Ndani ya hiyo miezi 6, Patricia alikuwa tayari ameshazoeana na marafiki wengi sana. Patricia hakubagua marafiki, hivyo alikuwa ana marafiki wa kike na wa kiume. Miongoni mwa marafiki zake hao wote aliokuwa amewapata, lakini Patricia alikuwa amevutiwa zaidi na rafiki yake mmoja wa kiume alikuwa anaitwa Christoph Milekovici, ambaye ni mzaliwa wa Sweden. Patricia alivutiwa na urafiki wa Christoph kwa sababu ndiye mwanafunzi aliyemsaidia kwa kiasi kikubwa yeye kujua mazingira ya Sweden. Pia Christoph alijaribu kumfundisha Patricia baadhi ya utamaduni wa Sweden ambao ulikuwa ni mgeni kwake. Wazo la mapenzi kwa Christoph halikuwepo kabisa kichwani mwa Patricia kwa sababu yeye alimchukulia Christoph kama rafiki wa kawaida tu. Nikuulize msikilizaji, hivi kuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke au mvulana na msichana? Linawezekanaje hilo? Basi utaniambia kupitia comment kama unaendelea kucomment, kulike, kushare hii simulizi bila kusahau kusubscribe. Basi kuna siku Patricia na Christoph waliamua kutoka kwenda maeneo ya maonesho ili kupoteza mawazo ya kusoma, kwa sababu wiki nzima walikuwa busy wakisoma. Yale maonesho ambayo walikuwa wamehudhuria yalikuwa inafanyika mtaa wa Saint Marine ambao ulikuwa ni mtaa maarufu kwa maonesho mbalimbali. Mchana mzima walizunguka kwenye viunga vya mtaa wa Saint Marine wakifurahia maonesho mbalimbali. Ilivyofika usiku, waliamua kwenda movie theater, kwenye zile kumbi kubwa ambazo huwa zina mtindo wa kuonesha mapicha video ambazo zilikuwa ni mpya. Patricia na Christoph walinunua na popcorn kidogo bisibisi, wakaketi kwenye siti za katikati, kisha wakaanza kuangalia zile picha ambazo zilikuwa zinaonyeshwa. Movie ambayo ilikuwa inaonyeshwa siku hiyo ilikuwa ni kali sana. Ile movie ilijulikana kwa jina la The Power of Love. Ilionekana kuwa ni movie nzuri sana yenye maudhui ya mapenzi. Utamu wa ile movie ulivyokuwa unazidi kukolea, Patricia alijikuta anaanza kumlalia Christoph begani akihisi yupo na Enzo. Christoph naye bila hiana alikubali Patricia amlalie begani, wakawa wanaendelea kuangalia movie tu. My friend, I think we have to go back at home right now, alizungumza Christoph akimaanisha rafiki yangu, nafikiri tunaweza kurudi nyumbani sasa hivi, aliongea Christoph baada ya kuangalia saa mkononi na kugundua kuwa ilikuwa imeshatimu saa 5 usiku. Christoph alimpakia Patricia kwenye gari yake binafsi akamsogeza hadi kwenye ile hotel aliyokuwa amepanga, kisha yeye akarudi chuo kwa sababu Christoph alipendelea kuishi maisha ndani ya hostels zile za chuo Stockholm. Najua hapo utakuwa unajiuliza sana kwamba hostels za chuo tena watu wanapaki hadi magari. Kumbuka hizi ni nchi za ughaibuni, utaratibu wao ni tofauti kabisa na baadhi ya nchi ambazo zipo katika level ya developing. Hizi ni nchi ambazo ziko developed. Kuwa na gari, kuishi hostel, kufanya chochote kile huku unasoma ni jambo la kawaida sana. Basi Christoph alipendelea kuishi maisha ndani ya hostel zile za chuoni Stockholm. Miezi ilivyokuwa inasonga mbele, Christoph alijikuta anaanza kuzama katika mahusiano ya kimapenzi na Patricia. Christoph alijikuta anazama kwenye penzi la binti kutoka Afrika, binti aliyekuwa mzuri kuliko hata wazawa halisi wa Sweden. Binti huyo sio mwingine bali ni Patricia, mtoto pekee wa mzee Robertson. Baada ya kujizuia kwa muda mrefu, Christoph aliamua kuweka hisia zake wazi kwa Patricia. Patricia, I know that we are the best friends for a long time, but to be honest, I'm falling in love with you. Alisema Christoph kwamba Patricia, najua sisi ni marafiki wakubwa sana kwa muda mrefu, lakini nimeona niwe muwazi.
Nimetokea kukupenda sana, aliongea Christoph ambaye muda huo alikuwa ameketi siti ya nyuma ya darasa wakiwa wapo wawili, yeye na Patricia. Yale maneno ya Christoph yalionekana kumshangaza sana Patricia. Hivyo Patricia aliamua kumweka wazi Christoph kuwa alikuwa ana mapenzi tayari nchini Tanzania na amemwacha mpenzi wake. I love you too, Christoph, but as a friend, cause I already have a boyfriend from Tanzania and I love him so much. So I think it would be better to be best friends as we do now. Kwa maana ya kwamba nakupenda pia Christoph, lakini kama rafiki, kwa sababu tayari nina mwanaume kutoka Tanzania na ninampenda sana. Kwa hiyo nafikiri itapendeza tukiwa marafiki kama tulivyo sasa. Baada ya Patricia kuongea vile, Christoph aliumia sana. Hakutegemea kama anaweza kukataliwa na Patricia. Christoph aliamua kuinuka huku akiwa mnyonge na kuondoka bila hata kumwaga Patricia. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Usiombe umpende kwa dhati mtu ambaye tayari yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Yaani maumivu yake ni makali kuliko hata ya jandoni. Christoph baada ya kukataliwa na Patricia alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Kuna muda alikuwa anataka hadi kujiua ili atoweke duniani. Hakuona tena thamani ya kuendelea kuishi kutokana na kile kitendo cha kukataliwa na Patricia. Hata uhudhuriaji wake darasani ulipungua kwa kasi sana. Patricia aliweza kuligundua hilo na alijua yeye ndio chanzo cha Christoph kutohudhuria vipindi vya darasani. Patricia akiwa amelala ndani ya kitanda kilichopo kwenye hoteli aliyokuwa anaishi, alikuwa kwenye wimbi zito la mawazo, kwani muda mfupi nyuma uliopita alikuwa ametoka kuchati na Enzo. Patricia aliwaza kwa kina kuhusu maisha yake ya kimapenzi yanapotaka kuelekea. Mbona ananipa wakati mgumu hivi? Nimemwambia kuwa mimi nina mpenzi, lakini nimeonekana kuwa mbaya kwake. Nitaweza vipi mimi kuwa kwenye mahusiano na wanaume wawili kwa wakati mmoja? Hivi tungekuwa wao na wao wangekuwa sisi, wangeweza kweli kuhimili hii mitihani wanayotupa? Ni mawazo ambayo Patricia alikuwa anajiwazia pale kitandani hadi kichwa kikawa kinamuuma. Patricia aliona kabisa tukio la kumsaliti Enzo linamnyemelea. Wanawake ni viumbe waliojaliwa moyo wa huruma sana, hasa kwenye suala la mapenzi. Mwanamke yupo radhi ajihusishe kwenye mahusiano na mwanaume mmoja, wawili, hata watano muda mwingine waliotokea kumpenda kwa dhati, ili mradi awape furaha wote. Patricia baada ya kuona Christoph anaelekea kupoteza dira yake pale chuoni kisa yeye, aliona ni vyema amkubalie wawe kwenye mahusiano ambayo aliyapanga kuyakatisha siku akimaliza elimu yake pale chuoni Stockholm. Furaha ya Christoph ambayo ilikuwa imepotea ilirudi upya baada ya Patricia kukubali ombi lake la kuwa wapenzi. Patricia hakuwa na wazo la kumsaliti Enzo, lakini roho yake huruma juu ya kijana Christoph ndio ilisababisha amkubalie Christoph. Maisha ya chuoni Stockholm yalizidi kusonga mbele. Patricia na Christoph wakawa wanazidi kuzoeana vizuri kabisa kwenye mahusiano yao ya kimapenzi. Lakini katika siku zote hizo Patricia hakuwahi hata siku moja kushiriki naye tendo la ndoa Christoph, kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana. Kama ni kuomba tu penzi, basi Christoph aliomba hadi akachoka. Akawa amepanga kumfanyia Patricia kitu ambacho kilikuwa sio cha kiungwana. Kuna siku Patricia na Christoph walikuwa wapo kwenye baa moja kubwa wakipata vinywaji vilaini. Ghafla Patricia alibanwa na haja ndogo, hivyo alikimbilia chooni kujisaidia. Ile ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa Christoph kwa sababu alimchanganyia Patricia dawa za usingizi mkali kwenye kinywaji chake. Patricia alivyorudi alipiga funda mbili Kisha usingizi ukaanza kumshika. Ilibidi Christoph achukue chumba haraka, kisha akaingia na Patricia akiwa hajielewi. Usingizi unakuja kumuishia Patricia. Christoph alikuwa tayari ameshamaliza haja zake zote. Patricia baada ya kugundua Christoph amemwingilia kimwili bila idhini yake, alilia sana, lakini Christoph alijaribu kumtuliza huku akimwambia kuwa hata yeye alikuwa amepitiwa. Msikilizaji, hii ni sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Nilikupenda Sana Patricia. Mtunzi akiwa ni Andrew Shadow ambaye anapatikana kwa simu namba 0677 88 49 81. Niliyekusimulia ni mimi Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama ImadBoss TZ au napatikana kwa simu namba 0657 20 31 46. Nikukumbushe tu sehemu ya tatu ya simulizi hii inayoitwa Nilikupenda Patricia itakujia leo jioni. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo. Tuisubiri sehemu ya tatu itakuwaje mara baada ya Christoph kujishusha na kujitahidi kumtuliza Patricia kwa kitendo ambacho alikifanya, kumwekea kilevi kikali katika glasi yake ya kinywaji na Patricia kupata usingizi. Lakini baya zaidi ni kumwingilia kimwili pasi kupewa idhini kamili kutoka kwa Patricia. Sehemu ya tatu itakuwaje? Twende sawa.